Uhali gani Mtanzania mwenzangu, leo ikiwa ni Jumatatu tulivu kabisa ya tarehe 6 mwezi wa 11 2017, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema mishahara juu, serikali kuanza kulipa mwezi huu. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Jinsi majambazi walivyouawa kwa risasi. Na habari nyingine katika gazeti hii inayopamba gazeti hii inasema wakala ndege serikali kinara orodha ufisadi, tiketi zawekwa cha juu mara 16 ya bei halisi. Na habari nyingine nasema hofu zito kubenea bungeni. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine nasema Majaliwa aonyesha fursa za Maulidi. Na habari nyingine nasema wafuasi 12 wa Chadema kortini. China kupaisha utalii Tanzania. Na katika upande wa michezo habari iliyopewa kipaumbele nasema Kichuya amshika ajibu Simba ikipaa. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mambo 10 yaliyompaisha Magufuli miaka miwili. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Na baadhi ya mambo ambayo yameorodheshwa hapa ni ajira, elimu, barabara, safari za nje, madini, tiba na mengineyo ambayo unaweza ukaiona katika gazeti hili hapo, ikiwa imepambwa hivyo vizuri kabisa katika gazeti hili. Habari nyingine katika gazeti nasema baba CCM ataka mwanae asichaguliwe udiwani. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Na habari nyingine nasema bilioni 99 kutumika kufufua kiwanda cha ARVs. Habari kamili katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema wafanyakazi hewa waponza mabosi. Wafanyakazi hewa waponza mabosi 1595. Majambazi watano wa Kibiti wauawa Kahama. Na habari iliyopewa kipaumbele katika upande wa michezo katika gazeti nasema Simba yarejea ilipozoea. Habari kamili tutaisoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema miaka miwili madarakani, JPM hakamatiki, yatajwa mambo mazito yaliyotikisa. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa 4. Tumieni fursa kufanikisha maulidi, asema Majaliwa. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine inasema serikali sasa yafunguka uteketezwaji vifaranga, wauaji wa Kibiti wauawa Kahama. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Gazeti hili linapambwa na habari picha kubwa kabisa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa nyumbani kwa mama yake pamoja na dada yake wakiwa wanasikiliza nyimbo za kimila, nyimbo za Kisukuma. Kuna redio hapo kuna napiga wimbo. Nafikiri picha hii imetembea sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja ameweza kuiona. Basi kiachana gazeti hilo, tazame gazeti Mtanzania. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema miaka miwili ya JPM, siri bombardier nje. Habari nyingine nasema mkurugenzi wa wanyamapori asimamishwa kazi. Na habari nyingine nasema Rais Kenyatta Odinga ana kwa ana. Vigogo ACT Wazalendo waitwa polisi. Hilo ni gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatatu likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Gazeti jingine ni gazeti Mwananchi ambalo linapambwa na habari kubwa kabisa inasema mbunge CCM aonyesha hofu kuidadisi serikali. Na habari nyingine nasema serikali yazungumzia bombardier. Wafuasi 12 wa Chadema wafikishwa mahakamani Arusha. Na habari nyingine nasema polisi yaua watano kwa tuhuma za ujambazi. Walimu waliogoma kuhama wanyimwa mishahara. Habari nyingine katika gazeti hii nasema mama mjane alilia haki ya mwanaye anayedaiwa kuuawa kikatili na polisi. Mama mjane alilia haki ya mwanaye anayedaiwa kuuawa kikatili na polisi. Hilo ni gazeti Mwananchi katika upande katika ukurasa wa mbele kabisa likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na habari nyingine nasema mahasimu watatu wa uchaguzi mkuu Kenya wakutana.
Na habari nyingine nasema mwalimu mkuu amcharaza viboko mwalimu mwenzake, alifungwa kamba chini ya mti. Mwalimu mkuu amcharaza viboko mwalimu mwenzake, alifungwa kamba chini ya mti. Huu ni aina nyingine ya udhalilishaji na kutokuheshimiana sehemu za kazi. Basi hayo ndio magazeti machache ambayo tumefanikiwa kuyapata kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii.